Pointi tatu. Lakini kimsingi tunapokuja kwenye football lazima tukubali mpira una nini? Una matokeo yake. Kuna suruhu, kuna kufungwa na kuna kushinda. Matokeo matatu tumepata tokeo moja la suruhu. Kimsingi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja. Dhamira na nia ilikuwa kuchukua zote pointi tatu, lakini siku zote Waswahili wanasema kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zimefanyika, kudra imekwenda kuamua. This is the football.
Kuna watu wametoa maoni yao kuhusiana na kile walichokiona, wanatamani mwalimu angeongeza wachezaji wengine kwenye michezo iliyopita, ikiwemo Awesu Awesu ambaye amekuwa akifanya vizuri na klabu ya Simba. Kwako unaiona hizo nafasi?
Ni jambo la kitaaluma. Watanzania milioni 60 aliyopewa dhamana kutusimamia ni mwalimu Ahmed Morocco. Ahmed Morocco atarudi na jopo lake la ufundi, watakaa, wataangalia timu ina mapungufu gani. Wakiona kwamba kuna haki ya kuongeza wataongeza, wakiona kwamba hatuna sababu ya kuongeza basi wao ndio waliopewa dhamana. Lakini kimsingi kikubwa lazima tuangalie katika mambo ya kitaaluma haya. Tuachie wenye taaluma ambao waliopewa nini? Dhamana. Sisi kazi yetu ni kuja kushabikia, kuona namna ambavyo tunapata pointi ngapi? Tunapata pointi tatu.
Mashabiki uliona pengo la Samatta na Msuva?
Samatta mwaka juzi tulikuwa naye, Simon Msuva mwaka juzi tulikuwa naye, tulifungwa na Cranes ya Uganda, wao wakuwepo wapi? Wakuwepo ndani. Hii hata tusipe nafasi kwenye mpira.
Kisugu.
Tukisema kwamba wangekuwepo, walishawahi kuwepo. Haya ni matokeo ya mpira ambao unaweza kuyapata sehemu yoyote ile. Na mara nyingi tukicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan timu ya taifa, matokeo yake kupata pointi tatu inakuwa nini? Magumu sana. Nafikiri waandishi wa habari mna kumbukumbu. Tumekwenda qualify sisi kwenda kucheza Ivory Coast. Tumekwenda qualify tukiwa wapi? Tukiwa Morocco. Tumekwenda kuwafunga Niger goli 1-0. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kikubwa hatuna sababu ya kukata tamaa. Waandishi wa habari, tumieni vipaza vyenu sauti. Wapeni moyo wa Tanzania kuona namna ambavyo timu inakwenda kupambana na kupata matokeo mazuri. This is football.
Sugu, mashabiki wamelalamika kwamba Ethiopia ameonekana kama ndo mpinzani ambaye ni mpinzani mwepesi kwenye group, lakini matokeo yake
Hawana rekodi za mpira.
Tumedondosha alama mbili mbele yao.
Wafuatilie vizuri Ethiopia. Mwaka jana wamekwenda wamecheza AFCON, anafikiri kama naweka kumbukumbu vizuri. Nenda kaangalia timu yao, na hawakufanya machaguzi makubwa au kuingiza maingizo mapya kwenye nini? Kwenye timu yao. Timu yao ndio ile ile, kapteni wao ndio ile yule, si ndio? Kikubwa tusiangalie namna ambavyo kwa nini tumetoka draw na nani? Ethiopia. Ubora wao ndio umesababisha wawepo katika mashindano ya nini? Ya AFCON. Sio timu ya kuibeza. Ni watu ambao wana standard nzuri kwenye nini? Kwenye football. Kwa hiyo maoni ya mashabiki, wana haki ya kutoa maoni yao, kwa sababu dhamira ya shabiki siku zote anapokuja kwenye uwanja kuona timu yake inapata nini? Inapata ushindi. Akikosa kupata ushindi, ana haki ya kuzungumza nayo, kufanyaje? Wanayozungumza. Na hayo wanayozungumza mashabiki ni moja ya kuchagiza kuona namna kama kuna mabadiliko ya kufanywa kwenye timu yao yakafanyaje? Yakafanywe. Lakini mwisho wa siku lazima tumwachie Mohamed Morocco na technical bench line zake, watakwenda watakaa chini. Mimi naamini watakuja na majawabu sawa sawa.
Sawa, shukrani.
Asante sana.